Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Hakika ninamtukuza Mungu ambaye ni Mungu wa nyakati zote na majira yote, ambaye anakuwa pamoja nasi katika kila jambo na kila hatua. Leo ningependa nishare nawe kidogo jinsi ambavyo Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu, kwa sababu katika vipindi hivi ama kipindi hiki cha mapito, hata mimi kuna mahali ambapo Mungu amenipitisha, na katika kunipitisha kule akanileta mpaka mahali pengine, na bado ninamtazamia Bwana kufika mahali ambapo Mungu amekusudia kwa utukufu zaidi. Lakini bado tupo safarini, na katika safari hii kuna mambo tunaendelea kujifunza kila itwapo leo, na haijawa rahisi, lakini mkono wa Bwana umehusika. Unayeniona hapa kwa sasa ni mchungaji, lakini sikuzaliwa mchungaji na sikuwahi kufikiria pia kwamba nitakuwa ni mchungaji ambaye pengine ninamtumikia Mungu kama ambavyo watu wengi wananifahamu sasa kama mchungaji. Lakini kuna mahali ambapo Mungu alinitoa na akanileta kwenye njia yake mpaka akanitengeneza pale nikafaa kuwa chombo chake. Mimi ni mzaliwa wa Arusha, ni Meru ambaye ameokoka, amekutana na Yesu Kristo sawa sawa, akatengenezwa, akapikwa, akaiva, alafu akamfaa Bwana kwa matumizi ya ufalme wa Mungu. Nimezaliwa huko kwetu kijijini, mahali ambapo panaitwa Meru, Arumeru, wilaya ya Arumeru, na huko mahali ambapo mimi ninatokea, tumezaliwa miaka tunazaliwa sisi kulikuwa ni kijiji ambacho kwa kweli maisha yalikuwa ni magumu, mazingira ni magumu. Na mimi nilizaliwa kwa mama yangu. Baada ya kuzaliwa kwa mama yangu, baba yangu na mama yangu, wakati mimi mama yangu akiwa na mimba yangu, waliweza kutengana. Na walitengana kwa sababu baba yangu mzazi alioa kinyume cha mila ama kinyume cha utaratibu wa kuoa katika kanuni za Kimeru huko kwa miaka hiyo, wakati wa Meru walipokuwa wameshikilia mila zao sawa sawa. Ilikuwa moja ya mila ambayo ina nguvu sana miaka hiyo, ilikuwa ni kwamba mtoto wa kiume akishakuwa kafika kiwango cha umri wa kuoa, anapaswa kutafutiwa mke aidha na baba yake mzazi au baba yake mdogo ama baba yake mkubwa ama mtu ambaye ni mkubwa ama kaka yake wa umri mkubwa. Kwa hivyo baba yangu yeye aliamua kuoa bila kufuata kanuni za kimila. Na baada ya kuoa bila kufuata kanuni za kimila, kilichofuata, mama yangu aliishi kwenye ndoa ambayo familia ya upande wa baba yangu walikuwa hawamkubali sana. Kwa hivyo ikawa ni changamoto, lakini baba yangu yeye kwa sababu alikuwa anampenda sana mama yangu, alikazana kuendelea kuwa na mama yangu kwa hali zote, licha ya kwamba walikuwa wakimpinga. Sasa kuna ndugu yetu mmoja huko kijijini, yeye alikuwa na nguvu sana ya ushirikina. Alipoona ujamaa hasikii kabisa, hasikii kabisa, akaamua kutumia nguvu ya ushirikina kumloga baba yangu. Baba yangu akamtelekeza mama yangu, akaondoka, akapotea kusikojulikana. Na alikopotea kusikojulikana, akaenda nje ya nchi, akaenda mbali kabisa kwenye taifa lingine, akaenda kukaa huko na haijulikani, na akawa hana mawasiliano na mtu yoyote wa nyumbani kwa kipindi kirefu sana. Basi mama yangu akiwa katika hali ile ya mimba, alikuwa katika hali ngumu, naye akiwa anasubiria, naamini labda mume wake atarudi, mume wake atarudi, na hakuona mume wake kurudi wala kupata tumaini la mume wake kurudi. Akawa katika hali ngumu kidogo, kama unavyojua kwamba ukae mahali hupendwi na wakwe zako, ukae mahali uelewani na watu wanaokuzunguka, alafu katika mazingira hayo wewe ni mjamzito. Sasa alipokuwa katika hali hiyo, alipokaribia kujifungua, bibi yangu mzaa mama yangu aliamua kwenda kumchukua mtoto wake baada ya kupata taarifa kwamba bwana, mtoto wako anateseka sana na ni mjamzito na sasa hivi amejifungua, ni kama ana wiki, lakini hata kupikiwa hakuna anayempikia. Kwa hiyo bibi yangu mzaa mama yangu mzazi aliamua kwenda kuchukua mtoto wake kule kwa baba yangu, akamleta nyumbani kwake. Baada ya kumleta nyumbani kwake, mimi sasa nikiwa mchanga mdogo kabisa, Mama yangu aliambatana na bibi yangu wakarudi nyumbani, na mimi nikawa nimerudi pamoja na mama yangu, nikaanza kunilea pale nyumbani, kaanza kunilea pale nikiwa mchanga kabisa. Nimeendelea pale. Baada ya kufika miezi mitatu, mama yangu mzazi alipata fununu kwamba baba yangu yuko taifa fulani mahali jirani nje ya nchi kidogo, na akatafuta nauli ili aweze kwenda huko na passport na nini, akapambana akaenda. Baada ya kwenda huko, akaenda kumtafuta kwa imani kubwa, kwa sababu alipewa maelekezo mengi kana kwamba akifika ni mtu ambaye atamuona kule. Alikwenda kule hakufanikiwa na hakuweza kurudi, kwa sababu pia alikwenda na fedha ambayo ilikuwa haitoshi. Muda aliokwenda kumtafuta hakuweza kumpata, akabaki kule. Akibaki kule, mimi ameniacha na miezi mitatu, nilibaki kwa bibi yangu mzaa mama, nikaendelea kukaa pale, nikalelewa pale, nikaendelea kukua pale. Mungu akanitunza hatua kwa hatua. Nikaanza pale maisha yangu ya masomo, nikaanzia shule pale pale nikiwa kwa bibi yangu. Maisha yakaendelea kwa namna hiyo. Na baada ya kuanza kusoma, mimi wakati nikiwa mdogo nilishambuliwa sana na magonjwa mengi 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 ya utoto, kwa sababu ya kule kukosa malezi ya mama mzazi kwa karibu. Na bibi yangu alikuwa hawezi kuninyonyesha kwa sababu mimi bado ni mdogo, nilipaswa kuendelea kunyonya mpaka umri fulani, na kwa hivyo sikuweza kunyonya. Nilikaa baada ya kuachishwa ziwa na miezi mitatu, mamangu alienda kana kwamba anaenda wiki moja ama siku tatu arudi, lakini hakurudi mpaka muda fulani, hakurudi mpaka miaka fulani. Kwa hivyo naye akawa amepotelea huko huko. Nililelewa na bibi yangu nikiwa mdogo, niliugua magonjwa yote unayoyajua. Niliugua koshako, niliugua magonjwa yote unayoyajua ya watoto, niliugua mpaka utapiamlo. Changamoto ilikuwa ni kubwa. Mimi nianza naanza darasa la kwanza, nimeenda shule, napelekwa shule, nikiambiwa shika sikio, mkono haufiki sikioni. Miaka hiyo huanzi shule bila kuwa na uwezo wa kuingiza mkono namna hii mpaka ushike sikio, na ushike sikio kichwa kikiwa kimenyoka. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa naonekana nina kimo cha maandamano, mfupi mfupi afu mdogo, lakini umri mkubwa. Lakini sasa nikaambiwa shika sikio, sishiki kwa sababu nilikuwa nimeugua magonjwa mengi. Kwa hivyo katika hali hiyo hata wengine walifikiriki kama nitakufa, lakini kwa mkono wa Bwana Mungu alikuwa ana mpango na mimi, hakuniacha nife, pamoja na kuugua kwa shako, pamoja na kuugua magonjwa mengine mabaya mengi mengi tu ya kitoto, lakini Mungu alinihifadhi. Nikaanza shule nikiwa mkubwa mkubwa sana, na kwa bahati nzuri nilipoanza shule nimekuja kuandikishwa shule, maana nipelekwa mwaka wa kwanza nikarudi, mwaka wa pili nikarudi, mwaka wa tatu nikarudi, mwaka wa nne ndio walimu wakakaa discussion, jamani mtoto sasa itakuwaje? Nikapelekwa, nakumbuka niliingizwa katika ofisi ya walimu nikadiskasiwa, na baada ya kudiskasiwa ndo nikaruhusiwa kuanza shule. Nikaanza darasa la kwanza. Nilipoanza darasa la kwanza maisha yakaendelea. Bibi yangu kama unavyojua maisha ya vijijini, hali ilikuwa ni ngumu sana. Bibi yangu alijitahidi kuniandikisha shule kwa bidii sana, namshukuru sana. Darasa la kwanza akanilipia, darasa la pili akanilipia, lakini kuanzia darasa la tatu nilianza kupambana mwenyewe kujilipia ada mpaka namaliza darasa la saba. Nilikuwa ninajilipia mwenyewe ada darasa la kuanzia la tatu, mavazi, kila kitu kinachohusu shule nilikuwa nina accommodate mimi mwenyewe. Na hiyo sio tu hivyo, ni kwamba nipambane hivyo, lakini pia nihakikishe na pale na mimi pale kwa bibi yangu kunapatikana chochote. Kwa hiyo katika maisha yale na mimi nilianza kujishughulisha nikiwa mdogo hivyo hivyo, napambana, nalimia mikahawa ya watu huko kwetu kijijini. Miaka hiyo kuna mikahawa, kuna mindizi, unalima mashamba ya watu. Miaka hiyo nimeuza Marlboro masokoni. Marlboro watu wanaona Marlboro siku hizi. Mimi nimekuwa muuzaji mzuri sana wa Marlboro kwenye masoko mbalimbali mjini, tena nikawa natembea masoko mbalimbali. Mimi nimeshakuwa kondakta wa magari yale yanayobeba ndizi. Miaka hiyo zilikuwa ni stout. Nafikiri miaka hiyo hata watu wengine hawajui stout ni gari gani, lakini miaka hiyo ilikuwa ni stout, na mimi nilikuwa kondakta wa stout ya jirani yangu mmoja alikuwa anaitwa Gerard. Gerard rafiki yangu mpaka sasa hivi yupo ajambo, anaendelea vizuri. Nilikuwa stout nilikuwa kondakta wa stout yake akiwa kijana bado Gerard hajaoa, naye alinunuliwa na baba yake.
Kwa hivyo tumefanya kazi hizo, tumefanya kazi hizo, na mimi nilikuwa mwenyeji sana wa masoko ya makondoo na mbuzi. Nilikuwa mwenyeji sana wa masoko mbalimbali ya kila sehemu kule mjini Arusha kote. Nilikuwa ninajua masoko yote kwa sababu ilikuwa lazima tuende sokoni. Na huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Gerard, Mungu ambariki sana, maana Mungu alimtumia kwa baraka sana kwenye maisha yangu. Kwa hivyo tukienda sokoni kule, tulichokuwa tunafanya wakati wa kurudi, tulikuwa tuna kazi pia ya kuhamisha mizigo kwenda kuipeleka store. Na saa nyingine tunahamisha mizigo ambayo ina vyakula kama nafaka vile, alafu pia tunahamisha mizigo mingine kama vile viazi, karoti na mapilipili hoho na vitunguu. Kwa hivyo katika kujitetea sasa, ili jioni urudi na Maliboro, tulikuwa tunahakikisha kwamba kule kwenye kazi ile unahakikisha kwamba umeangusha angusha kule kwenye gari kule, umeangusha angusha kule vitunguu kwa makusudi tu, unaangusha angusha makaroti kwa makusudi tu, unaangusha ndizi. Yaani unajifanya kama kichane kizima kimeanguka bahati mbaya, lakini ndio hivyo sasa, ili kusudi jioni ukirudi una Maliboro tatu zimejaa karoti, zimejaa mahoho na vitunguu vya watu ambavyo ni mizigo ya watu, uko na kazana kushusha, unajitetea na wewe wakati wa kurudi uwe na chochote kwenye mfuko. Kwa namna hiyo nilikuwa nikirudi nyumbani narudi na Maliboro za kutosha, na Maliboro za kutosha. Kwa hiyo nikifika nyumbani pale mambo yanakuwa mepesi. Nilijifunza gari nikiwa mdogo kidogo miaka hiyo, kwa sababu sasa huyo dereva ambaye alikuwa anaendesha gari alikuwa na tabia ya kuonjaonja kitu cha moto kidogo. Sasa siku mbili tatu, siku nyingine tukiwa huko tunahangaika, wakati mwingine tumekosakosa kuingia mti kwa sababu ya ulevi wake, mara mbili mara tatu. Siku nyingine yeye mwenyewe tu akaniambia, dogo nitakuja kuua siku moja, dogo nitakuja kuua nyoka nyoka. Walikuwa na tabia zao za kuita nyoka miaka hiyo, sijui kama mpaka leo hilo neno lipo. Nitakuja kuua nyoka, nitakuja kuua siku moja, wajifunze gari, nikilewa unisaidie. Kwa hiyo na mimi nikajifunza kuendesha endesha stout gi. Nikajikuta siku moja na mimi nimeweza. Haya, maisha yakawa yanaendelea. Kwa hiyo nikawa na mimi ni conductor kwenye ile gari, lakini najua pia kuendesha. Kwa hiyo tukaenda na jamaa akipiga mtungi akigolea hapo hapo, na mimi nakamata gia narudisha gari nyumbani salama. Kwa hivyo mambo yalikuwa hivyo, tukajifunza, maisha yamekwenda hatua kwa hatua. Mimi nimeshakuwa houseboy kwa mtu. Unaweza kufikiria mchungaji wako unayemwona leo ni mchungaji tu, sio mchungaji tu. Shakuwa houseboy mimi kwa mtu. Nimekuwa houseboy kwa mtu na nikawa mwaminifu pale nyumbani kwake na nikatumika pale vizuri sana. Mfanyakazi wa kazi ya nyumbani nimetumika pale. Na baada ya kutoka pale, msikilizaji na mtazamaji, nikawa nimetoka hapo nimekuja mjini kupambana maisha sasa. Baada ya hapo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzazi wangu ambaye ni mama yangu mzazi. Mtu wa kwanza kunileta mjini ni mama yangu mzazi ambaye amenizaa. Aliniambia nije mjini. Ambaye sasa hivi ni marehemu. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Akaniambia nije mjini Dar es Salaam. Kwa hivyo nikawa nimepata mwaliko wa kutoka Arusha kijijini nije Dar es Salaam. Nakumbuka siku naambiwa sasa utakwenda Dar es Salaam. Hiyo siku sikulala. Ibidi nikeshe, yani nimeamka saa 9 kwa sababu kuna mtu ambaye ni kaka yangu tulikuwa tunakuja naye, yeye ndo ananileta Dar es Salaam huku. Yaani nimeenda kumwamsha saa 8 usiku, namwambia bwana muda umemalizika, maana hatuondoki. Ananiambia wewe bwana mdogo umechanganyikiwa, hebu nenda kalale huko, muda bado. Kwa hivyo kuniuliza vipi, namwambia bwana twende, muda umefika. Ananiambia sasa hivi ni saa 8 kalale. Kwa hivyo kwa kweli ilikuwa ni furaha kubwa nilipokuwa nasikia habari ya Dar es Salaam. Nilikuwa nasikia mambo mengi Dar es Salaam, kuna vitu vingi, unahadisiwa vitu chungu lukuki. Kwa hivyo nilikuwa nina shauku kubwa sana ya kuja Dar es Salaam, kwanza niuone mji wa Dar es Salaam ni mji wa namna gani. Lakini jambo pekee ambalo namshukuru Mungu pamoja na furaha ya kuja Dar es Salaam, nilikuja Dar es Salaam nikiwa nimeokoka. Nilikuja Dar es Salaam nikiwa nimejaa Roho Mtakatifu. Nilikuja Dar es Salaam nikiwa namjua Mungu, na nikiwa nyumbani kule kule ninamshukuru sana bibi yangu ambaye ndiye bibi aliyenilea, ambapo ndipo nyumbani mpaka leo. Bibi yangu kule nyumbani alikuwa ameokoka tangu mimi ninazaliwa. Kwa hivyo nilikuwa kwenye maadili hayo, hata kama nilikuwa sijaokoka, lakini nilikuwa nakuwa kwenye maadili hayo. Mnakwenda kanisani, hata kama hujaokoka unakwenda tu kanisani, maana bibi yangu alikuwa ameokoka kabisa, wokovu wa kweli.
Na mimi nilibarikiwa kanisani kama watoto wanaobarikiwa wachanga. Sikubatizwa ama kwenda kwenye imani zingine za ajabu. Nipata neema ya kukulia kwenye maadili ya mfumo wa wokovu, japokuwa mimi pia nilikuwa nimekaa, nilikuja kuokoka nikiwa mtu mzima. Nilipokuwa mtu mzima, baada ya kuokoka kule kule kijijini, nilianza kuwa mwinjilisti, nilianza kutumika huko kwa kijijini. Siku nzuri ambayo ilikuwa ya kwenda kushuhudia ilikuwa ni siku ya Jumapili. Jumapili na mimi nilikuwa nimejiunga kwenye uinjilisti pamoja na kwaya. Kwa hivyo tulikuwa tunakwenda kushuhudia kwenye vilabu vya pombe. Maana Jumapili kule watu ambao walikuwa wanatuzunguka makanisa mengi ya dini, watu walikuwa wanapenda wakishatoka kanisani wanakwenda kilabuni. Kwa hiyo hapo kilabuni wanakwenda kunywa pombe zao za aina mbalimbali. Zilikuwepo miaka hiyo pombe zote mpaka na gongo na kila kitu. Kwa hiyo unakuta kilabu ni kimejaa watu hivi, watu wamejaa wengi sana. Na kwa bahati mbaya sana opposite na kwetu, kushoto na kulia. Kushoto ni kilabu moja ilikuwa kubwa sana, ilikuwa inaitwa kwa Samora miaka hiyo, ambayo ilikuwa inajaza watu hivi, na kulia kwetu ni nyumbani kwetu. Kwa hivyo tulikuwa tukitoka kanisani tunakuja kushuhudia hapo, tukitoka hapo tunakwenda vilabu vingine, tukitoka hapo tunakwenda kata zingine za pembeni pembeni jirani, tunakwenda kushuhudia. Kwa hivyo tulikuwa tunakwenda tunashuhudia. Namshukuru Mungu kwa kweli, neno la Mungu ni mbegu. Watu ambao tuliwashuhudia miaka ile wakiwa kilabuni, wengine walitumwagia pombe. Hivi mimi unavyoniona nimeshawahi kumwagiwa mbege mwili mzima. Unatoka umelewa mbege na mtu umemwambia Yesu ni Bwana, Yesu anaokoa, badilika uache ulevi. Na tulikuwa sisi tunawafuata walevi pale pale kwenye kilabu. Tunasimama pembeni hapo, tunapiga mapambio, tunapiga nyimbo, tukishamaliza tunaanza kuhubiri, tunahubiri mpaka wanasikia neno la Mungu wakiwa wanakunywa pombe na neno wanalisikia. Kwa hivyo tulikuwa mara nyingi tu ilikuwa ni kawaida kwenda. Watu walevi nao walikuwa wanasema wamekuja wale watu washindwa, wamekuja wale watu washindwa, wamwagieni pombe. Kwa hiyo mmoja akishachangamka sana anakuja, mnamwagiwa pombe wote, mnaloweshwa na muondoki, mnaendelea kuhubiri na wao wanatukana na matusi na nyewe mnaendelea kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Kwa hivyo kwa namna hiyo, kumbe kulikuwa kuna wito wa Mungu tangu miaka hiyo, lakini siku hili jambo mimi kwangu alikuwa maanani sana, wala sikuwa ni jambo nalolichukua kama mzigo wa utumishi kivile. Kwa hivyo niliendelea pale baada ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuja Dar es Salaam nikiwa ninamjua Yesu na nimeokoka na nimejazwa Roho Mtakatifu na nimebatizwa ubatizo wa maji mengi. Mpendwa mtazamaji wangu, baada ya kufika Dar es Salaam, mama yangu mzazi ndiye alinipokea. Tulikuwa tunaishi Mbagala, sehemu moja huko inaitwa Mbagala Kiburugwa Kizuiani, huko ndani ndani huko Mbagala Kiburugwa huko ndani ndani kidogo, sehemu moja inaitwa Kona Ba huko. Nilifika, ilikuwa ni uswahili wa kutosha miaka hiyo. Tulianzia kule maisha. Baada ya pale, namshukuru Mungu nilipata neema, nikahama kule, nikawa nimepata kibarua maeneo ya Mbezi Beach. Kwa mara ya kwanza kabisa nilimfahamu mtumishi wa Mungu hayati Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare kupitia kanisa letu la Assemblies of God TAG Mbagala, kwa mtumishi wa Mungu ambaye sasa hivi ni makamu askofu wa makanisa ya TAG Tanzania, mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Magnus Mwiche. Mimi nilikuwa nilipofika tu Dar es Salaam, kanisa langu la kwanza kusali ilikuwa ni pale Mbagala TAG kwa mtumishi wa Mungu Magnus Mwiche, Mbagala Kizuiani. Kwa hivyo nilianza kusali pale, nikajiunga pale na praise team, nikaimba imba praise team kwa muda mfupi. Na Bishop Rwakatare nilimfahamia pale miaka hiyo alipokuja kwa mara ya kwanza kututembelea kwenye kanisa letu. Akaja na gari yake miaka hiyo, anaendesha gari fulani, pick up fulani hivi, na akawa alikuja kututembelea, akatutia moyo, akafundisha neno la Mungu. Nilimpenda sana yule mama. Baada ya kumpenda sana, nilimwomba mchungaji wangu, kwa sababu nilikuwa na mpango wa kuhamia huku maeneo ya Mbezi Beach, nikamwambia kama mama yuko huko Mikocheni, je, hii barabara inakokwenda naweza kufika kwenye ile kanisa la yule mama alikuja hapa? Yule mchungaji wangu akaniambia, mchungaji Mwiche miaka hiyo bado hajawa askofu, akaniambia unaweza kuhamia kwa sababu sio mbali Mikocheni na Kunduchi, utakuwa unapanda daladala moja. Ukweli na mimi nikaandikiwa barua ya uhamisho wakati na mimi nahama kule Mbagala kuja Mikocheni mlima wa moto. Kwa hivyo kipindi hicho na sisi Mikocheni ilikuwa ni TAG Assemblies of God. Kwa hiyo nikaandikiwa barua kuja TAG Mikocheni.
Kwa Mama Rwakatare, kwa mchungaji kiongozi Mama Rwakatare. Kwa hivyo hapo ndipo ambapo nilipoweza kuhamia kanisa la Mlima wa Moto. Ilikuwa ni mwaka 2001 na 2 mwishoni, kama 2002 hivi hapo. Kwa hiyo baada ya kuja miaka hiyo, baada ya kuja hapa nilifika Mlima wa Moto kama kawaida. Unajua mtu unayependa kumtumikia Mungu unakaa, una kile kilichoko ndani yako huwa kinaanza tu kujifunua moja kwa moja. Kwa hivyo nilipofika Mlima wa Moto Mikocheni hapa, nilipokelewa vizuri nikiwa naishi Kunduchi. Niendelea na biashara zangu huko Kunduchi, wakati naendelea na shughuli zangu na pia nasali Mlima wa Moto. Basi kwa hiyo tuliendelea vizuri, nikajiunga zoni ya huko Kunduchi ambapo ilikuwa inasimamiwa na marehemu mchungaji anaitwa Mama Mtaita sasa hivi, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Tuliendelea kuwa kule, tukaendelea kufanya kazi za uinjilisti nikiwa kule. Baada ya hapo niliendelea na uinjilisti hapa Mlima wa Moto kanisani, na kanisa likanitambua kama mwinjilisti. Tukaendelea kumtumikia Mungu. Tumekuwa wafanyakazi pia wa St. Mary's. Nafanya kazi St. Mary's katika miaka hiyo pia tumepata neema, tumetumika St. Mary's kwa miaka fulani fulani. Tumefanya kazi mbalimbali hapo St. Mary's. Nimekuwa mlinzi katika shule za St. Mary's, nimefanya kazi ndogo ndogo za hapa na pale St. Mary's kwa miaka mingi. Na mara ya mwisho kabisa niliishia kufanya nyumbani kwa askofu. Nilikuwa pale nyumbani kwa askofu, nilikaa kama mtoto wake, maana nilikuwa nakaa hapo, nalala hapo, naamka hapo, naendelea. Maisha yaliendelea hivyo. Kumbe katika kukaa kaa pale naambukizwa ukuhani, naambukizwa utumishi. Sasa bishop ambaye ni marehemu sasa alikuwa wakati niko pale nyumbani kwake ananifundisha utumishi taratibu, mimi nilikuwa sielewi. Ananiamsha asubuhi mapema saa 11, tunatoka naye nyumbani kwake, tunakuja wote kanisani, tunakuja kuandaa mambo ya ibada, tunatandika vitambaa, tunasafisha kanisa. Tukimaliza watu wanakuja asubuhi saa 1, wanakuta kanisa ni safi, limeandaliwa, aliyeandaa ni mchungaji mwenyewe. Kwa hivyo na mimi alikuwa ananifundisha, ananiambia nisindikize. Kwa hiyo mimi nikija na mimi ananiambia nisaidie hiki, nisaidie hiki, tunafanya wote hivyo. Kwa hivyo nilijifunza sana utumishi. Niliendelea kunyenyekea chini ya mafuta yake mpaka pale Mungu alipomsukuma na kumwambia huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo yeye mwenyewe akaona kama nina, pamoja na kwamba ni mlinzi nyumbani kwake tu, nalinda tu, lakini akaona ndani yangu kama kuna kitu cha ziada. Aliamua kunilipia shule ya huduma, nikaenda chuo cha Biblia, nikaanza kujifunza masomo ya neno la Mungu. Alilipa yeye mwenyewe ada zote. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Na katika eneo hilo hilo pia nikukumbushe kwamba hapa hapa Mlima wa Moto ndipo ambapo pia Mungu alinipa mke. Mwaka 2007 nilipata mke hapa hapa Mlima wa Moto. Mungu akanipa mke hapa hapa. Huyu huyu marehemu mama yangu Gertrude Rwakatare hayati, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, ndiye ambaye aligharimia kila kitu cha kitchen party ya mke wangu. Alilipa 80% ya sendofu ya mke wangu, alilipa 80% ya harusi yangu kwa vitu karibia vyote, na vitu vingine pia kanisa lilinisaidia. Mimi niliozeshwa mke na kanisa la Mlima wa Moto, na Mama Rwakatare ndo alisimamia shughuli yangu yote, yani tuseme ni kama yeye ndo alikuwa mwenyekiti. Kwa hiyo kila kitu kilifanyika vizuri na nikapata mke kwenye hii madhabahu. Watoto wangu wote niliwapata hapa katika madhabahu hii, na Mungu ametubariki na watoto watatu. Kwa hivyo kwa neema ya Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa sababu ya mahali nilipo leo. Mahali nilipo leo ni mkono wa Mungu. Lakini mimi ukiniona hivi nimeshakuwa mlinzi korokoroni wa kushika kivimbo tu hivi, nasimama na kirungu kwenye geti. Lakini Mungu ni mwaminifu, anatoa watu wake mahali anapowajua, anawapeleka mahali ambapo anawajua. Na namtukuza Mungu kwa sababu ya neema yake. Yeye ameendelea kutulinda mpaka leo tunamtumikia Mungu. Hatujaingia kwenye uchungaji kwa sababu hatuna shughuli, hatuna hiki. Ni wito wa Mungu, ni utumishi tu, ni Mungu ametuita hivyo, na namshukuru Mungu. Na muamini Mungu ya kwamba kutoka nilipo leo nitafika mbali zaidi kwa utukufu wa Mungu Baba. Tumeendelea kuifanya kazi ya Mungu hapa Mlima wa Moto, na bado tutaendelea kuifanya kwa kadiri Mungu ambavyo ataendelea kutuweka, na ninamtazamia Mungu kwa mambo makubwa zaidi na zaidi. Mungu akubariki sana kwa ushuhuda huu. Kama umejengwa na umetiwa moyo, inawezekana na wewe una mapito yako, unapita Mahali fulani na una ushuhuda wako mahali fulani unapitia, ninakuombea Mungu akuimarishe, kwa sababu watu wanaokuona leo sivyo utakavyokuwa kesho. Hivi leo nilivyo mimi, so wale walioniona mpangaji Dar es Salaam nahangaika na vyumba vya watu, nahangaika napangiwa choo, kudeki choo, leo nalala nyumbani kwangu kwa utukufu wa Mungu tu, kwa neema ya Mungu tu, wala sistahili. Leo kwa neema ya Mungu nimeshaendesha magari zaidi ya matatu ya kwangu, sio ya kuazima. Hii ni kwa neema ya Mungu tu. Kumbe mtu unayemuona leo, kesho yake yaweza kuwa kesho nyingine kabisa, kwa utukufu wa Mungu Baba. Mungu akubariki sana. Ninakutia moyo katika magumu unayopitia leo, itazame kesho kwa matumaini makubwa, maana hayo mapito unayopitia leo sio milele ya maisha yako. Mungu amekuandalia mema katika maisha yako. Mungu akubariki na asante sana. Kwa sasa naitwa Mchungaji Stanley Nnko. Tuko madhabahu ya Mlima wa Moto, tunaendelea kumtumikia Mungu, na sasa tuko na mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Rose Mgeta. Huyu mama ni chombo kingine kabisa. Ni chombo kwa kweli moto moto. Tunambariki Mungu kuwa na umama kwa kweli. Ni askofu wa pili katika madhabahu ya Mlima wa Moto ama katika taasisi yetu ya Mlima wa Moto, lakini Mungu amemtumia kwa namna ya ajabu. Amekuwa baraka kwetu, amekuwa baraka kwa kanisa la Mlima wa Moto, amekuwa baraka kwangu mimi na familia yangu pia. Mungu akubariki. Ninakukaribisha pia Mlima wa Moto. Hapa ni mahali ambapo na sisi tunajengwa, tunatiwa moyo, tunamuona Bwana na tunasonga mbele na hatukati tamaa. Na wewe karibu, Mungu akupe kushinda na usonge mbele. Mtazamaji wangu, kwa kweli tunambariki Mungu sana kwa sababu Mlima wa Moto imeendelea mbele na Mungu ametupa askofu, sio tu askofu, lakini ndiye askofu mkuu wa makanisa sasa ya Mlima wa Moto, na huyu si mwingine ni mtumishi wa Mungu anaitwa Bishop Rose Mgeta. Huyu mama amekuwa baraka sana. Si tu askofu lele mama, ni mama ambaye Mungu amempa neema, ana elimu ya kutosha ya kiroho, ana digrii na zaidi ya hapo. Yaani Mungu amembariki kwa kweli. Ni jambo la kujivunia ya kwamba tuna mama imara ambaye Mungu amemuinua katika kizazi hiki na anamtumikia Mungu kulingana na neema ambayo Bwana ameiweka juu yake. Mtazamaji wangu, ninamtukuza Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemtia mafuta na kwa sasa ndiye askofu mkuu mwangalizi wa makanisa yote ya Mlima wa Moto Tanzania, na ndiye ambaye kwa kweli Mungu amemtia mafuta kuendeleza kijiti hiki baada ya mtumishi wa Mungu hayati Gertrude Rwakatare kulala. Amekuwa baraka na tumeendelea kumuona Mungu katika maisha yetu kila siku pamoja na mtumishi wa Mungu huyo. Mungu ambariki sana. Lakini mtazamaji wangu ambaye umekuwa ukinifuatilia katika ujumbe wangu mfupi, ningependa nikuombee. Inawezekana na wewe leo uko mahali unapitia, nataka nikuambie Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Maisha ya kila mtu yako mikononi mwa Mungu. Hakuna mtu aijuaye kesho ya mtu. Yaani mtu akikuangalia hivi, ukimwambia akwambie wewe utakuwa nani kesho, hata yeye hajui. Lakini kwa neema ya Bwana Mungu ametupitisha. Tumepita sehemu ambazo ni ngumu. Tumecheza wakati tulikuwa wadogo, tunacheza kwenye mito ambayo ilikuwa inaua watu, inabeba watu. Lakini kwa neema ya Mungu sisi tunakwenda, tunaogelea, tunatoka salama. Saa nyingine tuliogelea kwenye maji ambayo yalikuwa ni hatarishi, yana kina kirefu ambacho kina mkondo wa kupeleka maji baharini ama kwenye mito mingine mikubwa, lakini unakwenda hapo maji yana mzunguko, kwa ajabu sana unatoka salama. Kuna mambo mengi sana siyakuelezea, lakini nataka nikwambie Mungu ametupitisha kwenye mambo mengi, mambo mengi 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 sana. Lakini katika hayo yote Mungu ametuponya. Mungu ametutoa kwenye vifo. Watu wengine tumeshanusurika kufa. Unapigwa mpaka watu wanasema amekufa, lakini unashangaa, una survive, unaendelea. Kwa nini? Mungu alikuwa na mpango na sisi. Pendwa mtazamaji wangu, nataka niombe na wewe. Inawezekana na wewe pia una mapito yako ambayo ni mambo mengi sana. Hata mimi ya kwangu sijaelezea mengi kwa sababu ya muda tulio nao na kipindi hiki, ili uweze kuelewa machache haya. Nataka tu nikwambie kwamba Mungu ni mwaminifu. Yeye anatuwazia mema na anatupenda. Kama mimi amenisaidia kidogo tu, kidogo tu, na wewe anaweza akakusaidia zaidi na zaidi na zaidi. Na maombi yanaweza kufanya mambo makubwa ambayo pengine mimi siyajui kwako, lakini Mungu anayajua. Mungu akuvushe na wewe katika mapito yako. Basi acha niweze kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, Asante kwa ajili ya mtazamaji huyu ambaye amefuatilia ushuhuda huu kwa ufupi. Bwana Yesu, ninajua hata yeye anaweza kuwa anapita leo katika magumu, lakini kwenye magumu haya Mungu una mpango naye. Ninamuinua mikononi mwako Bwana, ukamtetee Bwana, ukampiganie Bwana, ukamshindie Bwana, ukamvushe kila mahali anakopapitia leo. Bwana ukamtetee. Inawezekana leo ni mpangaji, inawezekana hivi leo anapita kwenye mapito magumu, hata ajui atakula nini. Yehova Mungu uliye hai, ninakusihi Bwana ukafanye njia pasipokuwa na njia, ukawalishe na kuwatunza watoto wako, ukawavishe, ukawainue, ukawafikishe kwenye mambo makubwa uliyokusudia kwenye maisha yao. Ninambariki mmoja mmoja Bwana, ninatamka mema juu yake, ninatamka ushindi juu yake. Watetee Bwana Mungu, kama vile ulivyonibariki na uzao, umenibariki na watoto wa kike na wa kiume, nami ninatamka uzao kwa mtu mmoja anayenifuatilia, anayenitazama saa hii, pengine amekawia kupata mtoto. Mungu ninalifungua tumbo lake Bwana, ukamjalia kupata watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, ukawainue, ukawatetee, ukawabariki, ukawatendee mema, ukawavushe katika kila magumu, ukawape mema katika maisha yao. Timiza miaka yao, wape maisha marefu, wape afya njema, wape ulinzi, walinde na kuwatetea katika jina la Yesu. Ninambariki mmoja mmoja, nimeomba na kuamini, amen. Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kushare ushuhuda huu na kutazama ushuhuda huu. Mungu na wewe akuvushe katika kila aina ya mapito unayoyapitia leo. Nataka nikwambie tu jambo moja, usikate tamaa unapokutana na magumu, maana magumu sio mwisho wa maisha. Safari inaendelea. Ipo siku na utakuwa na ushuhuda. Inawezekana ushuhuda huu umekujenga na umekutia moyo mahali fulani, na unasema, mtumishi wa Mungu, mchungaji, naomba uombe na mimi. Na mimi niko tayari kuomba na wewe katika jambo lako la aina yote kupitia namba 0745 41 32 90, 0745 41 32 90. Lakini zaidi sana mimi ninapatikana kanisa linaitwa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, kwa mtumishi wa Mungu Bishop Rose Mgeta. Karibu sana Mlima wa Moto. Mahali hapa ni mahali ambapo tunamuona Mungu. Mahali hapa ni mahali ambapo neno la kweli lisilogoshiwa linahubiriwa la Yesu Kristo. Mahali hapa ni mahali ambapo tunatengeneza watu watakaomuona Yesu Kristo kweli kweli. Karibu sana Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God. Mungu akubariki sana.